Karibu mtazamaji wa Bongo Headlines. Siku ya leo ni Septemba 10 ya mwaka 2025 na hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa nini unaona nyekundu na nyeupe imetawala katika eneo hili? Ni tamasha kubwa linalofanyika kila mara baada ya msimu kukaribia kuanza, tamasha la wakubwa, tamasha la klabu kubwa. Hii ni Simba Sports Club katika tamasha la Simba Day, na leo Septemba 10 ndipo tamasha lenyewe linapoenda kufanyika katika kiwanja cha Benjamin Mkapa. Unaoona ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wakija kuisapoti timu yao na kuja kuangalia nini ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya msimu 25 26. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea katika maeneo haya katika tamasha hili kubwa la Simba Day, tamasha kubwa Afrika Mashariki mpaka Afrika ya Kati. Karibu sana, hii ni Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro. Tutazungumza na mashabiki kwa namna ambavyo wamejitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nini ambacho kimewavutia zaidi, nini ambacho wanatarajia kukiona ndani ya kiwanja, sapoti yao kubwa kwa timu yao ina maana gani? Tutazungumza nao hapa. Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Mayasa.
Umekuwa sehemu ya watu ambao wanahudhuria kwenye tamasha kubwa la Simba Day. Nini ambacho kimekuvutia zaidi?
Kwa sababu naipenda Simba.
Sababu unaipenda Simba.
Eh.
Mchezaji gani ambaye unatamani sana kumuona siku ya leo?
Mpanzu.
Mpanzu. Pia yupi ambao unahitajika?
Eh?
Mchezaji aliyosajiliwa mwingine.
Mchezaji wengi wengi tu.
Wengi tu.
Siwezi yaani kila mchezaji kwangu aliyosajiliwa kwangu namuona ni mchezaji bora na wote nawapenda.
Tamasha la ngapi unahudhuria?
Tamasha kama la tatu.
Tamasha la tatu.
Eh.
Tofauti wa matamasha yaliyopita na hili kwako unaona ni upi?
Utofauti? Utofauti upo, utofauti kwa sababu watu tuna matumaini kwa kuwa mwaka jana matamasha mengine msimu uliopita timu yetu ilifanya vibaya, lakini mwaka jana imetupa matumaini kwamba mwaka huu inaweza tukachukua makombe kutokana na msimu wa mwaka jana, japokuwa tukubeba makombe, lakini kuna hatua fulani tulifikia tofauti na misimu ya nyuma. Kwa hiyo ndo hiyo imetupa hamasa.
Unavyoona kwa hizi hamasa kuanzia siku ya Simba Day mnaenda kufanya vizuri zaidi
sana. Tunaenda kufanya vizuri sana kwa sababu uongozi wetu, benchi la ufundi, kocha pamoja na viongozi wote wameona mwaka jana walikosea wapi, mwaka huu watarekebisha wapi ili msimu uende vizuri.
Mimi nikutakia kila la heri. Mnakuaje?
Poa.
Kama kawa?
Fresh.
Mbona hujavaa uzi wa wekundu wa Msimbazi?
Bado navaa.
Unao hapo?
Nikiingia ndani.
Ukiingia ndani ndio utavaa.
Eh.
Kwa nini ukiingia ndani?
Eh, ndo navaa. Bado.
Unaenda kuwa sehemu ya historia ya siku ya Simba Day ya msimu huu 25 26. Nini kwako ambacho unaweza sema?
Eh?
Unaenda kuwa sehemu ya historia ya tamasha kubwa la Simba Day kukaribisha msimu wa 25 26. Nini ambacho wewe unaweza ukasema?
Nafurahi tu kwa Simba Day ya leo.
Unafurahi kwa Simba Day ya leo?
Eh.
Nini ambacho unatarajia ukione kwako?
Natarajia kuona soka zuri. Eh.
Unatarajia kuona soka zuri. Mchezaji gani kwako ni unampenda sana, unatamani kumuona leo ndani ya kiwanja?
Okelo.
Nani?
Okelo.
Okelo.
Eh.
Kwani ameshatangazwa?
Eh?
Kwani ameshatangazwa?
Ana?
Ameshatangazwa?
Ametangazwa tayari huyo.
Kwamba ni mnyama.
Mnyama huyo.
Na unataka kumuona siku ya leo?
Nataka kumuona.
Kila la heri sana kaka.
Poa.
Mambo vipi dada?
Poa.
Mzima?
Yes.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatma.
Bila shaka wewe ni mnyama na umevaa jezi ya mnyama. Unajisikiaje kuwa sehemu ya Simba Day siku ya leo?
Najisikia vizuri sana. Yeah.
Nini ambacho unatarajia labda ndani ya kiwanja?
Shangwe tu. Yeah.
Mmepoteza ubingwa msimu ulioisha na mjapata kikombe chochote, lakini nini ambacho kimekupa hamasa ya kuja kwenye tukio kubwa la msimu wa 25 26?
Mapenzi, naipenda sana Simba.
Mchezaji gani ambaye unampenda? Tumalizie kwa hilo.
Nawapenda wote.
Nani unatamani kumuona leo?
Wote.
Wote.
Yeah.
Hongera sana. Mambo vipi kaka?
Poa poa.
Uko vizuri?
Niko sawa sawa.
Uko na Betway, uko na Simba Sports Club.
Niko na zote, niko na Betway, niko na Mbeti hapa. Kwa hiyo mimi ni zote ninazo.
Zote mbili unazo.
Na mpya ninayo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bakari.
Bakari, unakuwa sehemu ya historia ya Simba Sports Club katika tamasha kubwa la Simba Day.
Tamasha la ngapi unahudhuria?
Hili ni tamasha la pili, lakini hili hapa nimeliandaa zaidi. Kwa sababu wanavyoongea mimi na wewe, mimi nimetoka Kigoma.
Kutoka Kigoma kwa ajili ya Simba Day.
Nimekuja hapa. Nimefika jana hapa na leo niko uwanjani hapa nakuja kuliangalia chama langu.
Kuja kuliangalia chama lako. Wanaenda kutambulisha silaha mpya ambazo zitatumika msimu 25 26. Kwako silaha gani ambazo unasema hizi leo naenda kuona makubwa ndani?
Yani wachezaji wote wa Simba waliosajiliwa wote ni wazuri. Kwa hiyo wote tunatamani kuwaona. Ila kuna mashine moja iko katikati pale. Inaitwa Kuta Kante. We! Hiyo hata babangu hiyo ndio imenileta hapa mimi. Hiyo mimi nimeifuatilia toka iko Senegali, imeenda kucheza ligi ya Misri, mimi naifuatilia ile.
Kweli kweli.
Chuma kweli kweli babangu hicho hapo. Wewe utaingia ndani utashuhudia kandanda.
Hiki kilicho nje kinaashiria nini huko ndani?
Yani unavyozungumzia Simba, kwa Simba ni kitu kikubwa. Yani unaona hii nje hii. Hii ni kama uchache. Ukiingia ndani ndio utaelewa kuna nini. Ndio maana mwenyewe shauku yangu yote hapa niingia ndani. Siona foleni. Naona kama sifiki. Sema kidogo naona safari ni fupi kwa sababu niko na mrembo hapa.
Naona ni mapema sana. Hivi ikifika mida ya saa 8, saa 9 kweli uwanja wa Benjamin utakuwa hujajaa?
Baba, ikifika saa 9 kutakuwa hamna hata pa kutemea mate. Yaani ikifika saa 9 hata pa kutemea mate hamna. Hamna.
Takia kila laheri kwenye tamasha la Simba Day.
Asante sana mnyama Simba nguvu moja.
Sawa sawa. Bado tunaendelea kufanya mahojiano na mashabiki ambao wako nje ya uwanja, lakini mpaka taarifa za ndani ya uwanja tutakuletea. Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Kikubwa ambacho nakukumbusha, subscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Dada, mambo? Ongea na simu.
Salama.
Mzima?
Mzima.
Nani?
Naitwa Epi.
Hongera sana kwa kuja kwenye tamasha kubwa la Simba Day na kuvaa jezi ya Simba.
Asante.
Nini ambacho kimekuvuta zaidi kuja leo kwenye tamasha hili?
Nafurahia tamasha ya timu yangu.
Hii ni familia?
Hapana, watoto wa jirani yangu.
Naam.
Watoto wa jirani yangu. Wa jirani yangu.
Watoto wa jirani yako.
Ndio.
Lakini umeona ni vyema kuja nao.
Ndio.
Wanaipenda Simba?
Ndio.
Hili sio tamasha la wakubwa tu, paka watoto wao.
Ndio.
Nini ambacho unapenda ukione ndani ya Simba Sports Club kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia?
Ni ushindi tu peke yake.
Ushindi. Mchezaji gani ambaye unampenda zaidi?
Abe?
Mchezaji gani ambaye unatamani umuone leo?
Aua.
Aua.
Ndio.
Kwa nini Aua?
Nampenda.
Nampenda sana.
Ndio.
Hongera sana kwa kuja kwenye tamasha la Simba Day.
Asante.
Dada, habari yako?
Salama za Mzima si
Salama mzima? Niko vizuri. Unaitwa nani?
Naitwa Rehema kutoka Mbezi.
Rehema kutoka Mbezi.
Yeah.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia furaha sana.
Licha ya kupoteza msimu ujao, msimu ulioisha kwa kukosa makombe, lakini wewe umeona utokee hapa.
Uma tunaikubali Simba yetu maana tunaipenda sana.
Tunaipenda sana Simba.
Tunaipenda sana Simba.
Kwa hiki ambacho kinaonekana siku ya leo, watu waliojitokeza hapa, nini ambacho unakiona kama ishara ya msimu ujao?
Yaani naona ushindi uko mbele yetu. Yeah. Msimu huu ushindi tunao. Yeah.
Ushindi upo.
Ushindi upo.
Mchezaji gani kwako unapenda kumuona siku ya leo?
Kiufupi tu wachezaji wote nawapenda, maana waliochaguliwa wote ni bora, ndio maana wakachaguliwa.
Wote ni bora.
Yeah.
Nikutakie kila la heri.
Asante.
Shukrani.
Haya.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, hao ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi na mbele yetu ni tamasha la Simba Day ambalo linafanyika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa Septemba 10, ambayo ndio siku ya leo. Tamasha kubwa East Africa mpaka Afrika ya Kati ambalo linaenda kuonekana ndani ya kiwanja cha Benjamin Mkapa. Na mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro. Tuko hapa kuhakikisha taarifa zote za kimichezo unazipata kwa uzuri katika tamasha la Simba Day.